Mheshimiwa Miraji Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Benadeta Kasabago Mshashu. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani kwetu ambayo ni hoja ya bajeti kuu ya serikali mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima na kukutana asubuhi ya leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuiletea nchi yetu maendeleo. Tumeona kwa vitendo mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza baada ya kuwa yeye ametoa kauli na kuonyesha utashi wake wa kweli katika kuiletea Tanzania maendeleo. Na hata leo hii bajeti ambayo imesomwa na kaka yangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, imeonyesha wazi maono yake, imeonyesha wazi dhamira yake na imeonyesha wazi namna ambavyo anaitekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa nimetoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri mtoa hoja kaka yangu Mwigulu Nchemba kwa kazi nzuri aliyoifanya kutuletea hoja hii ambayo imeonyesha wazi bajeti hii itakwenda kuondoa maumivu yaliyokuwepo kwa wananchi. Bajeti hii imegusa nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Bajeti hii imegusa sekta zote kwa umakini mkubwa. Lakini zaidi imeonyesha waziwazi kwamba imeenda kumgusa mnyonge kabisa chini pale. Kwa hiyo naamini kabisa kama bajeti hii itaenda kufanyiwa kazi, itaenda kuleta mabadiliko na kufanya mapinduzi makubwa ya uchumi wa nchi yetu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wako ndugu yangu Chande na Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wa wizara hii. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru sana. Nimeona kwenye bajeti hii pamoja na bajeti za kisekta tulizokuwa tumepitisha, tumeona katika jimbo langu, wilaya yangu ya Ikungi, tumeona namna ambavyo tumepata mgao wa fedha. Tumepata mgao kwenye maeneo ya afya, maji, elimu, huduma mbalimbali za kijamii zinaenda kuguswa. Lakini kama haitoshi, tumeona namna ambavyo miundombinu ya barabara itaenda kuletewa fedha kwa ajili ya kutengenezwa lami katika maeneo ya mji wa Ikungi. Tunapata kilomita 2 zitaenda kujengwa pamoja na taa zitawaka katika mji wetu, italeta mabadiliko makubwa sana. Tunashukuru serikali, lakini tunaishukuru kwa namna ambavyo mmeamua sasa kuijenga barabara ile ya Singida kwa Mtoro Kibrashi Tanga ambayo imekuwa tukiisemea kwa muda mrefu. Kilomita 462 ikienda kujengwa itaenda kuchachua uchumi wa wananchi wetu na tutaenda maendeleo ya haraka yatapatikana. Tumekuwa tukisema bungeni na leo nashukuru Mheshimiwa Waziri umeitaja barabara ile, tunaamini wananchi wanaisubiri na tunaomba sana ifanyiwe mapema tupate mkandarasi ili barabara ianze kwenda kuanza kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza hayo, ninaomba nieleze kwenye eneo ambalo nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, kwenye eneo la ukuzaji wa uchumi. Eneo la ukuzaji wa uchumi, Mheshimiwa Spika, tumeelezwa vizuri mpango wa serikali namna ambavyo utakuza uchumi. Lakini tumeelezwa kwamba ukuaji wa uchumi wanategemea mpaka mwakani 2023 tutafikia wastani wa ukuaji wa pato la taifa kwa asilimia 5.3. Wakati huo asilimia wastani wa ilani ya CCM inasema asilimia 6.9. Lakini kama ambavyo wakiangalia vizuri, tumekuwa tunapanda kwa taratibu sana, kwa sababu kuna baadhi ya vyanzo vya mapato hatujaviangalia. Mimi nitazungumzia sana Mheshimiwa Spika leo sekta ya uchumi wa makaa ya mawe pamoja na chuma kilichopo kule Ludewa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, tumekuwa na changamoto kubwa ya kuwa tunatamka lakini hatuchukui hatua. Eneo hili tumekuwa tukilizungumza kwa miaka mingi, lakini leo Mheshimiwa Spika tutaangalia kwamba kwenye ilani ya CCM imeeleza wazi kwamba mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu, ibara ile ya 17 imeelekeza waziwazi kwamba kutumia rasilimali za taifa kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya Watanzania. Leo hii tunavyoongea makaa yale yaliyoko pale Ludewa hatujayachimba Mheshimiwa Spika. Leo tunavyozungumza tunazo leseni tulizowapa NDC. NDC wamepewa leseni zipatazo 8. Wamezishikilia, hawajawahi kufanya utafiti, hawajawahi kuchimba, mali iko pale ardhini, hajawahi kuguswa. Lakini leo ukienda Mheshimiwa Spika utasikitika, kamati yetu ilifika kule, imeona namna ambavyo yale makaa ya mawe huhitaji kuchimba wala kutumia nguvu kubwa. Unachukua chepe tu, unachimba, unachukua mawe, yale makaa mawe unaenda kuuza.
Hayahitaji kutumia fedha nyingi Mheshimiwa Spika. Leo hatujaweza kuyachimba. Leo ninavyoongea, leo hii NDC wamepewa, wanazo leseni 8 kama nilivyosema, PL 6986 ya mwaka 2012, PL 6710 ya mwaka 2010, PL 10 263 ya mwaka 2014, ya 2015 pamoja na 2015. Yote hizi hazijawahi kuchimbwa mpaka leo. Lakini leo hii kwa sababu ni kampuni ya serikali, ni vizuri Mheshimiwa Spika, waruhusu sekta binafsi iingie kwenye uchimbaji wa madini haya ambayo kimsingi wataenda kwa kasi kwa sababu wao wanaangalia faida. Inawezekana wenzetu hao NDC wao ni serikali, hawaoni manufaa sana na hawaoni haja hiyo kwa sababu haiko kwenye mipango yake. Lakini kama tunataka kuangalia chanzo cha uhakika, lazima tuangalie namna ya kuchimba ile chuma, namna ambavyo tutachimba yale makaa ya mawe ambayo kimsingi yataenda kuleta, kwa sababu yana soko nje ya nchi. Lakini kama itoshi, itaunganisha na namna ambavyo tutakuza bandari ya Mtwara. Bandari ya Mtwara itapata mzigo wa kutosha kupeleka nje. Tumeanza kuona sasa hivi kuna meli zinaondoka zinakwenda India kutokea bandari ya Mtwara. Kwa uwekezaji wa bandari ya Mtwara uliowekezwa, kama tutaweza kupeleka mzigo wa kutosha, utakuwa na maana na utarudisha fedha ambazo serikali imewekeza. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, eneo hili waliangalie kwa makini ili waweze kuona namna ambayo tutaongeza pato la taifa ambalo kimsingi kwetu ni kubwa sana. Lakini eneo hili ni waombe, kuna barabara ya kutoka pale Njombe kwenda mpaka Manda Ludewa, barabara ina kilomita 210. Serikali imeanza kujenga kilomita 50 kwa kutumia concrete. Leo hii wameshajenga kilomita kama 30 na kitu hivi. Kwa hiyo niombe sana kilomita zilizobaki ziweze kujengwa, kwa sababu kutakuwa na movement kubwa ya magari ambayo yatakuwa yanatoka kule kwa ajili ya kupeleka kwenye bandari zetu za Tanga na eneo lingine. Kwa hiyo eneo hili Mheshimiwa Spika, tukilifanyia kazi vizuri tutafikia lengo ambalo liko mbele yetu la kukuza uchumi na kuongeza pato la taifa. La pili, niongelee sekta ya utalii Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, utalii ndio unatuingizia fedha nyingi kuliko sekta yoyote katika nchi yetu. Utalii huu ambao tumepewa kama tunu na Mwenyezi Mungu, lazima tuulinde rasilimali tulizonazo, vivutio ambavyo tunavyo. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri ya kutangaza vivutio vyetu kupitia Royal Tour. Tunaona matokeo yake, watu wanakuja kuona. Hivi leo hii tukitangaza vivutio ambavyo kesho havipo, inakuwa haina maana hata juhudi zote za kutangaza vivutio hivi. Leo hii tunasema wote kwa pamoja, utalii unatuingizia fedha, tunavutia watalii waje waone. Hivyo wakija kuona vitu ambavyo wakija wakaalikwa, wakaja kukuta vivutio vimekwisha, vitakuwa ina maana gani? Niombe sana Mheshimiwa Spika, serikali ijikite katika kulinda rasilimali zetu. Isiache watu wachache ambao hawana nia njema wakaharibu vivutio vyetu kwa sababu tu ya lengo. Wengine wanakuja na sababu ndogo tu kwamba serikali inajali wanyama kuliko wananchi. Si kweli. Wote wanaishi nchi hii, lazima tuwe na vipaumbele, tulinde vivutio na huku tunalinda na binadamu, ndio maana wanapewa huduma. Hatuwezi kuruhusu hali hii kwa sababu eti kuna watu fulani wataona wanaonewa. Lakini pori la Loliondo lilianzishwa mwaka 1951. Taka leo kama ingekuwa hatujatunza vizuri, maana yake leo hii tungekuwa hatuna vivutio hivyo. Hatuwezi kuacha watu wachache wakatuharibia. Tena bahati mbaya wanatumika na nchi zingine kuharibu kwa sababu ya ushindani wa utalii. Kwa hiyo niombe sana serikali iwe makini kuhakikisha inalinda ili tuendelee kuwa na hali hii. Sasa vinginevyo tusipoangalia hili jambo, tutaanza kuingia kwenye huruma ambazo zingine hazina sababu, wengine wana ajenda zao, na kwa hakika leo hii pori lile lilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 4000. Serikali imepunguza 2500, imewaachia kule wananchi waweze kufanya shughuli. 1500 ambao ni chanzo cha ekolojia ya kulinda kule Serengeti ambayo tunasifiwa leo ni mbuga ambayo inasifika duniani. Watu wengi wanataka kuja kuona pale Serengeti. Leo tukiua ile ekolojia ile ya kutunza wale wanyama, nyumbu wanapita kila mwaka kwenda pale wanazaliana, nyumbu zaidi ya 600,000 wa ndama wanapatikana pale kupitia ekolojia hii ya njia hiyo. Leo hii tukiacha pale vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana kwenda kutunza kule Serengeti vinapitia pale Loliondo. Leo hii tukianza kuja na sababu ndogo ndogo tu, mbizi zingine hazina mashiko. Mheshimiwa Spika, nchi ni kubwa. Kama kunaonekana watu eneo lile hawana sehemu nzuri ya ukame na nini, wapatie eneo lingine la kwenda kuishi. Tanzania bado ni kubwa.
Ardhi hii iko chini ya Mheshimiwa Rais, aruhusu waende popote, waweze kuacha eneo lile liweze kulindwa na liweze kuhifadhiwa na tuweze kuendelea kupata utalii kama ambavyo tumeendelea kulinda katika miaka yote toka mwaka 1951. Mheshimiwa Spika, sekta ya utalii bado sisi tunaendelea kuona kama ndi mboni ya jicho letu. Serikali isisite, ichukue hatua, isimamie, na wale waliopewa kazi ya kuhifadhi wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria. Eneo hili naomba sana, kama kuna watu ambao wanafanya tofauti na haki za binadamu wachukuliwe kama wao, sio kwamba ionekane serikali nzima haijatenda haki kwa wananchi wale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka nieleze eneo hili ili tukuze uchumi wetu, lakini zaidi naomba nirudie tena kushukuru sana na kuipongeza serikali kwa kuleta bajeti ambayo leo inaenda kutuheshimisha. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.